Kufuatia kukabiliwa na maadhimisho ya miaka 60 ya sherehe za Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar, serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imeteua kamati itayosimamia maadhimisho ya Kombe la Mapinduzi. Mashindano hayo yanatarajiwa kuanza rasmi mwishoni mwa mwezi wa Disemba mwaka 2023. Uteuzi huo unaanza leo tarehe 21 mwezi wa 9 2023 na utamalizika mara tu baada ya kukamilisha shughuli zote za mashindano hayo. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imemteua ndugu Mbaruk Suleiman Othman kuwa mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi, ndugu Suleiman Mahmud Jabir kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya Mapinduzi, Binasra Juma Mohamed katibu, Khalid Bakari Amrani mjumbe, Lulu Rodrick Mengele mjumbe, Mfamau Lali Mfamau mjumbe, Rashid Said Suleiman mjumbe, Amer Mohamed Makame mjumbe, Ali Mayai Tembele mjumbe, Hassan Hamad Mohamed mjumbe, Abdallah Yahya Shamhun mjumbe na Mzee Ali Abdallah mjumbe. Ni imani yetu kuwa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kamati hii itafanya kazi kwa lengo ambalo tumelikusudia na kwa kumsaidia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na kama tulivyodhamiria kwamba mashindano ya mwaka huu ya 2024 ya Kombe la Mapinduzi na kwa sherehe za Mapinduzi kwa jumla zitakuwa ni za aina yake na za kipekee. Na niseme kwamba tayari kuna timu za nchi mbalimbali ambazo zimeanza kuleta barua zao za kwamba wataweza kuhudhuria katika mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi ili kuipa nguvu na kumsaidia Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa yale mazuri ambayo anayafanya. Asanteni sana.